Ndipo tulikuwa sasa mu majukumu ya kusema tufike sur terrain, tufuatilie, tuangalie kama tayari zinaanza kuwa disponible kwa wahusika ambao watazibénéficier. Ndiyo ilikuwa directive yetu. Kazi yetu sisi ni kufuatilia, tuhakikishe ya kwamba zinapewa kwa bure kwa watu, tufuatilie ya kwamba kama zinaisha tu kweli ziliisha na ni watu ndio waliziconsommer. Tunapaswa tuzipatie watu gratuitement na tunapaswa tuangalie kama watu watajiapproprier na kwa hizo ndio.
Ile sasa tusizali haraka, ila sasa kwa miaka 3 nakia jikuta tu nikichuruza wala nikilima nalimia ile familia yangu yenye nishakuwa nayo. Ile sasa niko mjamzito, hakuna kisinda watumikia na mimi niko mjamzito. Tuko naenda kwa hospitali kama banatupatia madawa ya kujikinga kuhusu kufuatia kwa miaka 3 tuitimize. Tunazipata kwa bure pale ku centre de santé. Hapa tuko naongea mnyumba mke na mume, kisha kuongea ndo tu mwanamke anaenda ku centre de santé na bwana ndo kamata ile madawa. Nilikuwa naona hasara kwa watoto juu walikuwa wana afya mzuri. Afya yao ilikuwa yenye kuzoofika sana. Kwa leo niko na zalo saba.
Sasa tulianza projet, kulikuwa magrossesse précoce kwa za mingi sana, mariage précoce kwa za mingi sana, mais kwa hivyo déjà impact yenyewe iko déjà en avance. Kwa leo mariage précoce zinakuwa ndogo sana katika ile 3 aires de santé ambazo nilitaja pale mbele, na pia ile abandon ya bana ya ba jeune kuma école haiko tena sana. Jeune najua kwa leo kama ndaingia mkazi ya kutendwa ngono nitajiprotéger namna gani.